Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Wasiwasi wa watumiaji umeme nchini unaendelea kuongezeka kuhusiana na hali ya kutotabirika kwa bili za stima licha ya uwepo wa kodi msingi isiyobadilika. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya usambazaji umeme ya Kenya, Mhandisi Joseph Siror, alisema hali hiyo inatokana na mfumo wa sasa wa kuamua bei ambapo bili za stima za kila mwezi zinakabiliwa na hatari ya kuathiriwa na mabadiliko ya bei za kawi, kiwango cha ubadilishanaji fedha na hali ya hewa zinavyoathiri uzalishaji wa kawi inavyotokana na maji ama inayotokana na maji. Taarifa kamili ni kwenye mseto ufuatao wa habari za biashara.
Biashara hapa nchini zitaendelea kugharamika pakubwa katika ulipaji bili za stima kufuatia mabadiliko ya hivi punde ya kodi yaliyotangazwa na Halmashauri ya Udhibiti wa Kawi na Mafuta EPRA. Mabadiliko hayo yanaanzisha ada zaidi za kawi, ubadilishanaji fedha za kigeni na matozo yanayohusiana na maji ambazo zitaathiri moja kwa moja gharama ya umeme nchini, licha ya wasiwasi unaoongezeka kulalamikia kupanda kwa gharama ya maisha. Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa Kenya Power Joseph Siror amesema mipango inaendelea kuangazia mapendekezo mapya ya kupunguza ada hizo katika hatua ya kuwakinga Wakenya kuathirika kiuchumi.
We then must provide within our grid capacity to mitigate against the adverse impacts it would actually pose on the grid by virtue of them being tied. So those are the aspects that we're actually dealing with. But yes, there are a number of PPS under discussion, a number of the small hydros, a number of the hydros. Yeah, and we are really doing our best to ensure that we progress them.
Wakati huo huo, serikali inanuia kutumia shilingi bilioni 1.2 ili kuanzisha matumizi ya mfumo wa dijitali wa uchukuzi katika barabara muhimu za jiji la Nairobi na viunga vyake katika mpango ambao utajumuisha makutano 125 ya barabara jijini Nairobi. Katibu wa barabara Mhandisi Joseph Mbugua alisema mpango huo pia utawezesha utumiaji wa mfumo wa kisasa wa ishara kwenye mizunguko ya barabara kadhaa. Aidha, mpango huo unatarajiwa kukamilika kufikia mwezi Juni mwaka 2029.
Our infrastructure and transport systems face a myriad of challenges requiring research-driven responses.
Na hatimaye, zaidi ya vijana 3,000 watapokea uhamasisho kuhusu biashara ili kuongeza ujuzi wao wa ujasiriamali. Mradi huo unaodhaminiwa na tawi la Afrika la kampuni ya vinywaji vya Coca-Cola utawapa vijana mafunzo ya kifedha na mbinu za kujipatia mapato. Kampuni ya Coca-Cola imesema mradi huo unanuiwa kuwapa vijana fursa za kiuchumi na kuwawezesha kutafuta mbinu za mapato endelevu.
Nilichukulia hiyo savings na nikafanyia kitu possible, nikachukulia kijana wangu motorbike. So hiyo motorbike anajisaidia hata yeye na pia mimi napata kipato.
The participants of this program are able to at least have a mindset shift. Then afterwards, we are able to work with them, empower them in their commercial ventures. Some of them, for example, it will be interesting for you to know that they are going to be our commercial partners.
Nduta Mukami, Darubini.